Ni sababu ya mtu kukosa husnul khatima. Mwisho wa minha au min asbabi husnul su'il khatima mushahadatu al-aflam al-majinati as-saqita, ni kuangalia picha mbaya, picha ambazo ni uovu unaofanyika mbele kupitia chombo miongoni mwa vyombo unavyovijua, lakini hatari zaidi simu yako. Leo tumetengenezewa simu, neema, ukitumia vizuri, ukitumia vibaya ni hatari. Leo watu na ibada zao na saumu zao na funga zao, lakini wallahi mtihani ulioko mbele yetu kwenye simu, kwa sababu ni kitu unaweza kukaa mwenyewe. Mtu anakwenda anakaa mwenyewe, anaanza kufungua picha chafu ovu, hazifai. Imefika vijana, baadhi ya vijana, mtu amekuwa mzito kuoa, anamaliza haja zake kupitia hizi. Kibaya zaidi, wako watu walichipukia, wamechipukia na hali hii. Imefika mahala mtu ameoa hawezi kwenda kwenye tendo la ndoa mpaka mwambie mke wangu, hebu nipe nafasi kidogo, aende afungue aangalie mpaka zile hisia zije, ndio aende kwa mke. Huu kweli wanadamu au mnyama? Ndio hisia zije. Wengine wanashirikiana. Wallahi yale madhambi yaliyoko pale, laiti tungefanya wakafati, tusimame tuelezee hasara ya kuziangalia hizi picha mbele ya Allah, wallahi zinaangamiza. Tosheka na kisa kimoja tu, hichi nikuletee kimoja tu. Kisa hichi, kuna binti katika moja ya nchi sitaji, ilikuwa yeye ni maarufu sana kwa jambo hili, lakini binti dhahir mutadayana, ana dini, anaswali, anafunga, anafanya kheri zote. Wazazi wake wametulizana kusubiri ni nani atakayemposa, wamemwandaa binti mke wa mtu. Siku moja akapita dai, akaona muhadhara wa wanawake, akazungumza masala na hatari ya kuangalia picha hizi. Binti huyu kilimfika kitu, akaanza akaangusha kilio pale pale alikokaa, akalia sana. Binti yule ilimchukua baadhi ya masaa akapoteza fahamu, baadaye ikarudi fahamu. Wazazi wake wamefika, kuna nini? Analia tu, anasema wallahi halaktu, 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 nimeangamia, nimeangamia. Kumbe wakati wa sakara, wakati wa yeye kuondoka ulikuwa umewadia. Mara malakul mauti tanzilu ilayha, malaika wa mauti anashuka kwake yeye. Watu wamemzunguka na hali mbaya, wanasema la ilaha illa Allah, yeye anawaangalia tu. Wallahi wengine wanasema alikuwa anasema hivi. Akhil karim, wewe unaonaje binti yako au kijana wako umemzunguka anakukatalia la ilaha illa, na alikuwa multazimu bidin, alikuwa ameshikamana na dini, wewe utahisi nini? Kwa uchungu wa mwana utahisi nini? Baba anafanya haraka, anawaita wale mabinti zake wengine, hivi hebu niambieni, hivi dada yenu kulikuwa kuna kitu gani? Akamwambia baba, dada alikuwa na tatizo moja, alikuwa anaangalia sana hizi picha chafu. Wallahi fatufiyatil bintu biduni natqi kalimati tauhid, akafa binti bila kutamka neno la la ilaha illa. Zingatieni hivi vitu. Rakibu auladakum wa banatikum, jaribuni kuwachunguza, kaeni karibu na mabinti zenu na watoto wa kiume. Hasara ya namna gani? Kuna hasara kama ya kupoteza akhira.